Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema kuwa chama chake bado kiko katika pirikapirika za kuweka mambo sawa Zanzibar na kurekebisha kasoro ambazo zinalalamikiwa na Wazanzibari. Zitto amesema kuwa hivi karibuni uongozi wa chama hicho umefanya mkutano wa kutafuta ahueni Zanzibar na kwamba bado juhudi zinaendelea za kuweka mambo sawa. Mengi zaidi msikilize mwenyewe akieleza.
ACT Wazalendo tukiwa na makaimu mwenyekiti wetu wa chama Dorothy Semu, mjumbe wa kamati kuu Ismail Jussa Ladhu, kaimu naibu katibu mkuu Zanzibar ambaye ni katibu wetu wa uenezi Salim Bimani, na katibu wetu wa haki za binadamu Bipavu Juma Abdallah. Actually niseme hapo niongeze kwamba taarifa zote na kilikuwa kikao very honest from both sides, kwa kuangalia changamoto. Tulikuwa tunaangalia the whole year ya utekelezaji wa GNU, na kwa kweli tulipata audience nzuri sana na rais wa Zanzibar, na kuna mambo ambayo tumekubaliana kwa ajili ya kuendelea utekelezaji ili kuhakikisha kwamba maridhiano ya Zanzibar yanakuwa ni maridhiano ya jamii ya Zanzibar, ya Wazanzibari. Na kwa hiyo ilikuwa ni muhimu tuweze kuwa naye kwa sababu swala zima la uchaguzi lilikuwa ni sehemu ya mjadala. Na niseme tu kwamba tulikuwa na mazungumzo mazuri, tumefanya tathmini, tumeangalia changamoto na tumeweka way forward, na pale muda utakapokuwa umeruhusu
Niwaombe radhi, tumechelewa sana na sasa hivi tunapelekeshana haraka haraka kwa sababu ya kuchelewa huko. Niwaombe radhi sana sana sana. Tulikuwa na shughuli pamoja na mwenyekiti wenu wa task force, shughuli muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo tunayapigania hapa Zanzibar yanaweza kupata majawabu na masuluhisho. Kwa hiyo tulikuwa huko kwenye mkutano, mkutano umechukua muda mrefu, tunawaomba radhi, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumefika. Lakini nimeona hamasa ambayo ipo hapa, hamasa kubwa, hamasa ya kutilia mfano, na wanawake mmeonyesha kwamba nyinyi ndio wenye hiki chama na mtakishikilia kwa muda wote. Sasa kama sehemu ya radhi, mimi nimejipiga faini ili kuchangia huu mfuko wenu ambao mnautuza kwa kadi zenu hizi. Mimi najua mke wangu bado hajachukua kadi, lakini alikuwa ameomba. Sasa hiyo mtamfanyia utaratibu wake, sababu yeye amesema sasa sijui kama mna kadi ya 300,000. Maana yeye alisema anataka kununua kadi ya 300,000. Sasa mtaangalia wenyewe kama ni ile ile zile zile za 200,000 mtajijua wenyewe. Mimi nitaenda kumwambia tu bana, kadi yako kina Pavu wanaiandaa, lakini hiyo sio faini. Faini mimi nimejipiga mwenyewe. Nimejipiga faini ya $200. Utakuwa ni mchango wangu na nitaiacha hapa hapa ili muweze kutunisha mfuko wenu ambao mmeuanza. Na kesho najua mnakwenda Pemba, wale ambao wanakwenda Pemba kuonana na wanachama wetu kule, na watakia kila la heri kwenye hiyo safari. Mtakapofanya kazi ya kule bara, nitajitahidi niangalie ratiba zangu pia niweze kuwepo ili tuweze kufanikisha shughuli hii. Chama kinakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana katika uwanachama ili kuwezesha wanachama wetu kukiendesha chama chao wao wenyewe. Kuna kazi ambayo itaanza rasmi wiki ijayo kwenye matawi ya chama Zanzibar na kule bara kwa ajili ya kuandikisha wanachama wetu kuanzia chini. Kwa nimewaambia viongozi wa Ngome ili waweze kuunganisha juhudi hizi za kadi maalumu za Ngome na juhudi za kadi maalumu za chama ili tuweze kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanashiriki kukiendesha chama chetu. Na wale ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, mwezi Januari tarehe 29 tutakapokutana, Kwa ajili ya kuziba nafasi ya kiongozi wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, tutazindua rasmi mfumo wa uandikishaji wa wanachama na vile vile tutazindua rasmi mfumo maalum wa kuwafanya wanachama waweze kujiwekea akiba na kuweza kukopeshana bila riba, ili kukifanya chama sio tu kikue kisiasa, lakini pili kisaidie jamii yetu. Kuna utaratibu utafanyika, mtaelimishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha hiyo ya uandikishaji ambayo tunaiita ni ACT Kiganjani, yaani utakuwa unajiandikisha na kufuatilia chama chako kwenye simu yako ya mkononi, lakini vile vile na huko katika eneo ambalo mtatangaziwa rasmi kwa ajili ya mfumo wa akiba na mfumo wa kukopeshana, ili tusiwe tu na wanachama ambao kazi yao ni siasa, lakini pia tuwe na wanachama ambao wanaweza kusaidiana kijamii. Baada ya maelezo haya, risala nitazisoma, nimeambiwa zipo hapa pamoja na utenzi, sababu tuna haraka ya ukumbi. Kwa hiyo nitazisoma risala hizi na kuangalia maeneo ambayo pia ninaweza nikatia nguvu yangu na mimi kama kiongozi wa chama. Lakini pili, nimeambiwa kwamba kuna kadi. Makamu wa kwanza, kuna picha. Makamu wa kwanza wa rais ndugu Othman Masoud Othman, yeye amenunua picha kwa shilingi 500,000, picha ya Maalim Seif. Nimeona kiongozi wetu anapendeza, au sio? Sasa hii namkabidhi nani? Namkabidhi Bimani. Wewe ndio utampelekea makamu. Bimani wewe, haya. Asante. Sasa na katibu wa Ngome wa task force ya Ngome ananiambia na Maalim. Sasa picha hii wanasema kwamba wananipa zawadi sababu nimejipiga faini. Faini ni pale pale. Na kama makamu wa kwanza amenunua picha kwa 500,000, mimi kwa nini nipewe zawadi? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo mnataka ninunue kwa shilingi ngapi? Kama makamu wa kwanza au kama makamu wa kwanza au nipungue kidogo? Sasa mimi ndio mwenyewe kwenye chama, au sio? Ndio mwenyewe, au sio? Nipande. Haya, hata sijui nina shilingi ngapi mfukoni. Lakini nadhani nina shilingi na dola 300 zingine. Kwa hiyo mimi nitainunua hii picha kwa dola 300. Na naomba Bi Halima hii picha iwekwe ofisini pale Vuga. Pale ukiingia tu mlangoni pale ndio watu waione, au sio? Kwa hiyo nani ambaye naibu katibu mkuu? Haya, hii mimi naikabidhi ofisini pale Vuga. Mtaiweka vizuri, mtaiweka vizuri isichafuke. Maana yake ni picha muhimu sana kwa vizazi na vizazi kwa ajili yetu. Baada ya maelezo haya, nawapongeza. Unamkabidhi au mkabidhi mwenyewe? Chifu mwenyewe kukabidhi mwenyewe bana. Haya, ili upate picha, angalia na yeye picha kidogo. Maana tunaona kina mama. Haya, asante. Itakuwa ofisini. Baada ya hapo nawashukuru. Najua tutaonana kwenye shughuli nyingine za chama. Tuna kazi kubwa, hatuwezi kuendelea na hotuba kwa sababu tumezidisha muda sana kuhusu ukumbi huu, lakini sasa naomba niangalie kama pochi kweli nimebeba hizo hela zenu. Kama sijui mtanibeba, kama sijabeba ninazo bana. Ninazo. Kwa hiyo 300 za picha, 200 za faini ya kuchelewa. Hamnidai, au sio? Mnanidai, hamnidai? Mnanidai, hamnidai? Haya, mwenyekiti. Kila la heri, hongereni sana, asanteni sana. Hiyo itainunua Dar es Salaam.